Kuwakaribisha watu wote katika kampeni yetu ya kuchangia damu kwa kushirikiana na Mpango wa Damu Salama wa Taifa. Tumeweka vituo mbalimbali katika mikoa ambayo tuna matawi yetu kwa ajili ya kuwezesha watu wengi kuweza kushiriki katika kutoa damu na kuchangia zoezi hili muhimu kwa jamii. Kupitia mpango wetu wa kurudisha kwa jamii unaoitwa Exim Care, tumekuwa tukirudisha vitu mbalimbali katika jamii zinazotuzunguka kwa sababu tunaamini jamii zikiendelea hata sisi kama benki tutaweza kupiga hatua kuendelea. Ushirikiano wetu na Mpango wa Taifa wa Damu Salama haujaanza leo. Tumekuwa tukifanya pamoja zoezi hili kwa zaidi ya miaka 11 sasa hivi, na tumekuwa tukipata mwitikio mkubwa na tumekuwa ni wadau wakuu katika kuchangia uhitaji wa damu ambao upo kwenye taifa. Watu mbalimbali wanapitia changamoto ikiwemo wamama wajawazito, watoto, watu wanaofanyiwa upasuaji. Kwa njia moja au nyingine, kila mmoja wetu anakuwa anaguswa na uhitaji wa damu kwenye jamii yetu. Kwa sisi kama Exim Bank tumekuwa tukishirikiana vizuri sana na Mpango wa Taifa wa Damu Salama, na leo tuko kwenye mikoa sita ambapo tuna matawi yetu. Tuko Arusha, tuko Dar es Salaam, tuko Mbeya, tuko Tabora, tuko Mtwara. Lakini pia nitoe wito kwa hata sehemu ambazo sisi kama Exim hatujaweka kambi zetu za kuchangia damu, unaweza kufika kwenye kila hospitali ya mkoa na ukaweza kuchangia damu wewe kama mwanajamii.
Kwa hapa Exim Bank, Exim Bank ina wadau wetu wakubwa takribani miaka kadhaa, huwa kila mwaka tunafanya nao kazi kuendelea kuwahamasisha Watanzania waweze kujitokeza kuendelea kuchangia damu. Lakini sio kila mtu ambaye ana sifa ya kuweza kuchangia damu. Tuna vigezo ambavyo tunaviangalia ili mtu aweze kuchangia damu. Tunaangalia umri kuanzia miaka 18 mpaka 65, lakini pia tunaangalia kilo kuanzia kilo 50 kuendelea. Mchangia damu anatakiwa awe ni mzima wa afya njema, hayupo kwenye tiba ya aina yoyote ile wala hayupo kwenye matibabu ya aina yoyote ile. Unapochangia damu unamsaidia mama mjamzito. Mama anapoenda kujifungua huwa anapoteza damu nyingi. Kukiwa hakuna mbadala, mama anapoteza maisha, anamwacha mtoto akiwa yatima. Ndio maana tunahamasisha Watanzania waweze kuchangia damu kwa sababu matumizi ya damu ni matumizi ya dharura. Hakuna mtu ambaye anatoka nyumbani anasema leo nitaongezewa damu. Kwa hiyo ni lazima mpango wa taifa wa damu salama uwe na damu za kutosha, ili tunapopata changamoto ya mgonjwa ambaye ana changamoto ya upungufu wa damu, basi aweze kupata damu kwa wakati, asipoteze maisha. Kampeni hii tumejiwekea malengo ya kusanya chupa takribani 850. Watu wajitokeze tuweze kuzichangia. Kwa mpaka sasa hivi tumekusanya chupa takribani 400. Kwa hiyo tupo nusu ya kigezo au niseme au target ambayo tumejiwekea sisi wenyewe. Kwa kanda ya mashariki tuna target yetu kwa mwaka ni takribani chupa 16,000. Kwa hiyo tunaendelea kuzikusanya, huwa tunatoka nje ya mikoa, kwa hiyo damu zipo za kutosha, wagonjwa wakipata changamoto wanapata huduma kwa wakati.
Majina yangu mimi naitwa Daniel Jeremia Rukuba, ni mfanyakazi wa Exim Bank katika tawi la Temeke. Lakini kinachonisukuma kuja kutoa damu ni kwamba kuweza kusaidia watu ambao wanakuwa na shida ya damu kama wazazi, wagonjwa, watoto, lakini pia kuna ndugu ambao pia wanakuwa wanahitaji hizi kadi zetu tunazozitumia kwa ajili ya kutoa damu, zinaweza kuwasaidia katika sehemu mbalimbali kuweza kupata huduma. Yaani kwamba asilimia kubwa ya watu ambao wengi wanakuwa wanatamani kuja kutoa damu, lakini wanakuwa ni waoga, aidha ni wa sindano au kwa kuogopa afya zao namna zilivyo. Lakini mengine kwa experience ni kwamba kila unapotoa damu na kama ukipata challenge katika maisha au kwa ndugu zako au jamaa yako, hii itakusaidia wewe kukusukuma kuja kutoa damu ili kuweza kuokoa maisha wengine. Watanzania nawaomba wajitokeze kwa wingi katika kipindi hiki ambacho sisi tunachangia damu kama Exim Bank Tanzania katika mikoa yetu ambayo imekuwa imetajwa, Arusha, Mbeya, Mtwara na Dar es Salaam hapa ambapo ni HQ, wajitokeze kwa wingi, lakini pia elimu iweze kuenezwa kwa ajili ya watu waweze kupata hamasa kwa ajili ya kuja kutoa damu.